بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kutokana na munasaba wa muhadhara uliofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2023 katika chuo kikuu cha Muhimbili, baina yangu Abu Mus'ab na baina ya wanafunzi wa chuo cha Muhimbili kwa munasaba wa kuagana na wale waliohitimisha masomo yao ambao tulikuwa nao, wengine miaka 5, wengine miaka 3 na vinginevyo. Na muhadhara ulikuwa ni wa nasaha, hasa hasa kwa yale ambayo anakwenda kukabiliana nayo katika maisha ya uraiani, na katika vile ambavyo tuligusia kwenye nasaha hizo pakazalishwa maswali. Sasa katika maswali ambayo tuliweza kuyajibu pale tuliyajibu, lakini kuna maswali tulitoa ahadi tutakwenda kuyajibu katika munasabati nyingine. Kwa tumepata nafasi leo hii siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 7, Jumamosi nyingine tena, katika Markazu Daril Hadithi Kariakoo, tukiwa darasani hapa, darasa la wanafunzi wale wale wa Muhimbili, lakini wakiwa baadhi na hasa wakiwa mabinti zetu. Kwa hiyo tumeomba nafasi hii tujibu maswali haya. Swali la kwanza, kushika mashaf kwa mwanamke mwenye hedhi, kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi na kuingia msikitini kwa mwanamke mwenye hedhi. Jawabu mukhtasar, pamoja na kukiri uwepo wa khilafu za wanazuoni kwenye masala haya. Jawabu la ufupisho ni alqaida, ni kanuni ambayo nasema albaraatu alasliya, albaraatu alasliya. Je, kiasili mwanamke anaruhusiwa au anatakiwa kushika msahafu? Aljawabu naam. Kiasili mwanamke anatakiwa asome Qur'ani? Aljawabu naam. Kiasili mwanamke anaruhusiwa kuingia msikitini? Aljawabu naam. Hii ndio baraatul asliya, kumtoa katika asli hii mwanamke kwa madai ya kusema kwamba atakapokuwa na hedhi asifanye haya yaliyotajwa. Hiyo inahitaji dalili, hiyo inahitaji dalili, na katika hilo hakuna dalili iliyotajwa, na hasa tukianza kwenye kadhia ya kushika msahafu kwa mwanamke mwenye hedhi, hakuna dalili iliyotajwa inayotegemewa isipokuwa aya moja ya Qur'an na hadithi moja inayoegemezwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ama aya ya Qur'an ni kauli Allah azza wa jalla ambayo inasema la yamassuhu illa almutahharun, la yamassuhu illa almutahharun, katika suratu Alwaqi'a. Na mwanzoni mwa aya hii Allah tabaraka wa taala anasema fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Alafu ndio inakuja hiyo aya la yamassuhu illa almutahharun. Ikatumiwa aya hii kipengele hiki la yamassuhu, ikadaiwa kwamba Allah anasema asishike hiyo, wakasema hiyo hapo maanake ni Qur'an, illa almutahharun, isipokuwa wale waliotaharishwa. Nimesema aya ina mwanzo, mwanzo wake Allah anasema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, mimi ninaapia zile sehemu ambazo zinatuka nyota, zinadondokea nyota. Akasema Allah azza wa jalla wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hiki ni kiapo kikubwa lau kama mtajua. Innahu laqur'anun karim, hakika hii ni Qur'ani tukufu. Fi kitabin, pigia msali neno kitabin, maknunin, iliyotolewa kwenye kitabu kilichohifadhiwa kwenye lauhil mahfudh. Hapo ndio kaja hii aya la yamassuhu, pigia msali neno hu katika aya hii, haishiki hiyo illa almutahharun, isipokuwa almutahharun. Pigia msali neno almutahharun. Nimesema pigia msali maneno mangapi hapo? Matatu. Neno la kwanza fi kitabin maknun, sawa. Nyuma ya aya hii Allah anasema innahu laqur'anun karimun, nyuma yake. Mbele yake akasema fi kitabin, nikakwambia pigia msali neno kitabin maknun, sawa. Alafu ndio kaja hii aya la yamassuhu, nikakwambia pigia msali neno yamassuhu. Tayeb, hii dhamiri yamassuhu, yamassuhu inarejea kwenye kitu gani? Kanuni ya lugha ya Kiarabu inatuambia adhamiru yarji'u ila aqrabi madhkurin. Kawaida dhamir huwa inarejea kwenye kitu cha karibu kutajwa, kitu cha karibu kutajwa, cha karibu kutajwa. Katika hii aya pametajwa innahu la Qur'anun, imetajwa Qur'an hapo karimu, halafu ikasemwa fi kitabin, ikatajwa na kitabin maknuni. Hii ndio neno la mwisho kutajwa kitabin, alafu ndio kaja la masuhu. Hii dhamiri tuirudishe kwenye kitabu au turudishe kwenye Qur'an? Jawabu lake ni kwamba kwa kanuni hii dhamiri inarudi kwenye kitabu. La yamassu alkitab, la yamassuhu, la yamassu alkitab illa almutahharun, hawakishiki hicho kitabu isipokuwa almutahharun. Nikakwambia piga msani neno mutahharun. Mutahharun ni wale waliotakaswa. Binadamu ni mutahhar au mutahhir. Sikiliza kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitaharisha. Huyu ndo mwanadamu. Mwanadamu yeye huwa ni mutatahhir, sio mutahhar. Almutahhar humul malaika, la yamassuhu, awamusi lauhil mahfudh illa almutahharun, isipokuwa malaika. Na hili ilikuwa ni jawabu la Allah azza wa jalla kwenye utata ambao walijenga washirikina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hakika ya Qur'an. Washirikina walijenga utata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hakika ya Qur'an. Allah akawajibu wao kuhusiana na shubha hiyo waliojenga kwamba innahu la Qur'anun karim, msilete utata utata, hii ni Qur'an tukufu. Fi kitabu maknun, iliwekwa kwenye kitabu kilichohifadhiwa lauhil mahfudh. La yamassuhu, hagusi huko kumletea Mtume Muhammad illa almutahharun, ila wasio na makosa ambao ni nani? Malaika. Hiyo ndio tafsiri ya aya. Kuitumia aya hii kwenye kadhia ya za hedhi ni vitu viwili tofauti. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye ana mtazamo wa kusema kwamba mwanamke aliyepo kwenye siku zake asishike msahafu, lakini anakataa na kupinga istidlali ya aya hii kwa mtu ambaye asiye na hedhi, mwanamke ambaye yupo na hedhi kushika msahafu. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah anapinga istidlali ya aya hii, pamoja na kwamba yeye ana mtazamo huo.
Akaleta nadharia nyingine kwenye adila nyingine kutoa mtazamo. Ashahid, khilafu hii ya wanawazuoni haitakuwa hoja kwa sababu inna ta'lila bil khilafi alilun, kuleta hoja kwamba eti wanawazuoni wamehitilafiana kwenye masala haya ndio ikawa hoja ya msingi ya kuthibitisha madai. Istidlal hii ni alil inda usuliyin, kwa wanazuoni ilmu usul hawakubali kutoa hoja kwa kusema kwamba wanawazuoni wamehitilafiana. Hoja inasimama kwa kuleta dalili za wale waliohitilafiana. Sasa dalili zenyewe zinazotegemewa ndio hizi, aya hiyo moja. Dalili ya pili inayotegemewa ni hadithi ya barua ambayo ameituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Hazmi. Dalili hadithi ambayo barua ambayo ameituma Umar kama sikosea, au Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hivyo, ndani yake kuna maneno haya, la yamassu almushaf illa tahir, la yamassu almushaf illa tahir, asishike msahafu isipokuwa mtu aliyeko tahara. Neno mushaf katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, na mtu wa kwanza kutumia neno mushaf ilikuwa ni zama za Abubakar Siddiq alipokusanya Qur'an kwa mara ya kwanza, ilipokusanyika sehemu moja ndo akaita hii inaitwa mushaf. Kwa kusema ni maneno ya Mtume amesema la yamassu almushaf illa tahir, sio sahihi, kwa sababu neno mushaf katika zama za Mtume alikuwepo. Sio, tumeelewana? Hadithi hii ya Abu Hazmi ni hadithi dhaifu, haiwezi kawa hoja katika kadhia nzito kama hii. Kwa hiyo adila hizi mbili ni ya kwanza ni aya Qur'an, lakini imefanyiwa istidlal katika sehemu isiyokuwa yake. Dalili ya pili ambayo ipo sahihi ni hadithi, lakini hadithi yenyewe ni mbovu. Na sharti la dalili iwe inafaa kutolea hoja kwenye kadhia, inatakiwa iwe ni dalilun swarihun sahihun, dalilun sahihun sarihun. Kwanza iwe dalili iliyo sahihi, alafu iwe wazi kwenye kile kinachozungumziwa. Sasa dalili hizi mbili zimekosa hivyo vigezo vyote vili kukusanyika. Dalili ya kwanza ni sahihi, lakini sio sarihi. Yaani ni sahihi lakini haipo wazi. Ni aya ya Qur'ani lakini haipo wazi. Aya hii haizungumzii mwanamke mwenye hedhi, haipo wazi, sio wala haizungumzii msahafu, sawa. Lakini dalili ya pili ni sarihi, ipo wazi kabisa, ila hadithi yenyewe ni dhaifu. Kwa hiyo imekosa kigezo cha usahihi pamoja na kwamba ni sarihi. Ya kwanza aya ni sahihi, imepata kigezo cha usahihi lakini sio sarihi. Ili dalili ifanye kazi lazima iwe ni sahihun katika uthibiti wake, sarihun katika kile kinachozungumziwa. Na adila hizi zote mbili zimekosa vigezo kimoja kimoja katika kila dalili, sawa. Kwa hiyo tunarudi kwenye albaraatu alasliya, Aisha, Ummu Salama, Fatima, hawa walikuwa wanapatwa na siku zao na walikuwa wanasoma Qur'ani na wengineo katika wanawake wa Mtume na wa masahaba, radhi za Allah ziwe juu yao, walikuwa wanasoma Qur'an na walikuwa wanapatwa na siku zao. Hivi maisha yao yote pasi ni kujua dalili yote ya Mtume kumwambia msishike msahafu mkiwa mna hedhi, sawa. Na walikuwa wanasoma Qur'an katika ada ya kawaida. Je, ilipokuwa wanapofika kwenye hedhi walikuwa wanaambia msishike msahafu mnapokuwa kwenye hedhi? Dalili hiyo hakuna, sawa. Na hiyo ndio hoja ya msingi ya tarjihi ya msimamo huu kwamba mwanamke aliyekuwa kwenye hedhi anaweza akashika msahafu, anaweza akasoma Qur'an na anaweza akaingia msikitini. Ama kadhia kuingia msikitini, katika dalili ambazo zimetumika kwa kumkataza mwanamke kuingia msikitini ni hadithi ambayo pia nayo sio sahihu, pamoja na kwamba ni sarihu, ni sarih, hadithi ipo wazi kabisa, lakini sio sahihi kwamba inni la uhillu almasjid tayyib. Iliyokuja sahihi ni kwamba inni la uhillu almasjid lijunubin, mimi sihalalishi msikiti kwa mtu mwenye janaba. Ama lafdhi ya kuwa inni la uhillu almasjid lihaidhi, lafdhi ni dhaifu kwa itifaki ya wanazuoni wa hadithi, sawa. Imekuja hadithi nyingine dhaifu kwa tamko hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha radhiallahu ta'ala anha, nawilni al-khumra fil masjid, nipe kilemba changu msikitini. Akasema Aisha radhiallahu anha, inni haid, mimi na hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna haidhatak laysat biyadik, hedhi yako haipo mikononi mwako.
Wakasema angalia, Aisha alikuwa anajua kwamba mwanamke ambaye ana hedhi hataki kuingia msikitini. Hadithi hii kwanza ni mbovu, moja. Jambo la pili, hii ni dalilun alaihim la dalilun lahum. Hii ni dalili dhidi yao, sio dalili ya kuwatetea wao. Kwa nini? Angalia aliposema mimi na hedhi, Mtume alimwambiaje? Hedhi yako iko mkononi mwako, maanake nenda kanichukulie. Kwa hiyo sio kwamba alikatazwa asiingie msikitini, yeye alijizuia na punishment ikatoka kwamba nenda kachukue, kwa sababu hedhi yako ipo mkononi mwako. Mimi nimekutuma kanichukulie msaada nani kilemba msikitini. Sio, unaeleweka vizuri eh? Kwa hizi dalili zote kwa ujumla wake, ukiikuta sarihu itakuwa ghairu sahih, ukiikuta sahihu itakuwa ghairu sarih. Biljumla, mwanamke anaweza akasoma akashika msahafu akiwa na hedhi, anaweza akasoma Qur'an akiwa na hedhi, anaweza akaingia msikitini akiwa na hedhi, lakini kunatakiwa idhibitiwe hivi ifuatavyo. Moja, mwanamke mwenye hedhi ambayo anadondosha dondosha damu, na huyo mtu yupo zama hizi, eti ana hedhi anapita dondosha damu, yupo zama hizi, huyu atakiwi kuingia msikitini, sio kwa sababu ana hedhi, kwa sababu ya kudondosha damu. Msikiti unatakiwa utaharishwe. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yukara fiha ismuhu yusabbahu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun ila akhir al-aya fi surati an-Nur. Allah anasema haya ni majumba ambayo ameamrisha Allah yasafishwe, yafaharishwe. Kwa hiyo ikawa ni haramu kwa mtu kwenda kudondosha dondosha damu, pamoja na kuwa kuna khilafu ya wanazuoni kuhusiana na unajisi wa damu, lakini wamekubaliana wanazuoni damu inayokuwa ya hedhi inayotoka katika moja ya njia mbili inakuwa ni najis. Sawa? Tayeb. Mkiwa mmelielewa hilo vizuri, maana yake ni kwamba atakapokuwa amejihifadhi vizuri huyu mwanamke na amedharurika, amekuwa na haja ya kuingia msikitini, anaweza akaingia msikitini na anaweza akakaa msikitini akiwa na hedhi, hasa hasa kwenye zama hizi ambazo pana madaris ya kusoma dini, madaris haya mengine yanafanyika misikitini. Kwa hiyo mwanamke huyu aseme siendi madrasa kwa sababu na hedhi, hapana, ajihifadhi vizuri, aende zake darasani akasoma vizuri, hakuna tatizo, hata kama darasa hilo lipo msikitini. Nukta nyingine ya msingi katika vitu ambavyo inatakiwa kuvichunga, mwanamke huyu anasoma Qur'ani, mwanamke huyu anashika msahafu wakati ana hedhi. Kwa sababu gani kashika msahafu? Kwa nini? Kutaka tu kuonyesha watu kwamba bwana mimi na hedhi na nashika msahafu. Hiyo sasa utakuwa utoto kwenye dini. Sawa? Ikitokea analazimika kuushika msahafu hali ya kuwa na hedhi, ataushika. Sawa? Kuna baadhi ya ahlul ilmi wameongeza kipengele hapo, akasema kwa ajili ya ihtiramu ya Qur'an, heshima ya Qur'an, basi ajalie katika kiganja chake cha mkono kwa kuna kizuizi baina yake na baina ya msahafu, kama vile kuvaa gloves na mfano wake. Sawa? Tayib. Wakasema pia atakapokuwa na haja ya kusoma Qur'an, sababu kipindi cha hedhi siku tatu nzima, mtu ambaye kila siku lazima asome Qur'an, siku tatu nzima asome Qur'an, sio sawa sawa. Sawa? Kwa hiyo ikiwa katika hali kama hii ya auradi zake za kila siku ambazo anadumu nazo, akasoma Qur'ani min ajli dhalik, haikatazwi. Mpaka hapo nimeeleka. Swali la kwanza itakuwa nimelimaliza. Swali la pili, mfano ukitokwa ikitokea unafanya kazi katika kitengo cha wanawake, yani leba, alafu ukawa ni mtu maarufu kwa ufanyaji wa kazi yako, mpaka ikawa wakina mama wakija hospitali wanakutafuta ili uweze kuzalisha na wanakulipa pesa hata kama haupo zamu. Je, hiyo pia ni rushwa? Hii sio rushwa. Hii sio rushwa katika mipaka ya kisheria ya dini, lakini katika mipaka ya sheria ya nchi ni sura ya rushwa. Sawa? Tayeb. Sio rushwa kwenye dini kwa sababu wewe hukuweka shinikizo kwamba nakufanyia hivi nilipeni, isipokuwa ule wepesi wako wa kujitoa, watu wanathamini kule kujitoa kwako, na wenyewe wakakupa motisha. Baada ya kujitoa huko, ikawa hiari yake mtu huyu kaja akakupa 500, yule pale akakupa 200. Unaona, kwa ile kuona namna gani unajitoa, hiyo ipo rushwa. Lakini Ikiwa kama hutafanya hiyo kazi, hutafanya kazi hiyo, ikiwa kama hutapewa hicho kitu hicho unachopewa, yaani iwe ni mujarrad wa kuwa moyo wako ni mtu wa kujitolea, upo hivyo, unajali. Akija mtu bwana, mimi naomba nisaidie kitu fulani, ni mtu mwepesi, sio? Isiwe moyoni mwako ikitokea kuto kupewa unaingiwa na kinyongo, upendi, na utoe tena ushirikiano mara pili akija, kwa sababu mara ya kwanza aliondoka mikono mitupu, hiyo itakuwa rushwa, hiyo itakuwa rushwa, sawa. Lakini kama itakuja kwa njia ya zawadi, basi hii haina makatazo yote katika mipaka ya kisheria. Tayeb, swali jingine la tatu, je, inaruhusiwa kupokea zawadi au pesa kwa mgonjwa baada ya kutoa au kumpa huduma nzuri mgonjwa? Nadhani majawabu ya swali lililopita yanatosheleza kwa hii, si ndio? Ni majawabu hayo hayo. Na huyo akasema ni comment kwa wasichana wanapata kazi pia, kuna rushwa ya ngono sana, na mwanamume huwa wanasema, na wanaume huwa wanasema labda kuna bechi mpya imekuja, wanafanya hadi betting. Hivyo wasichana inabidi kutosheka kwa kidogo cha kulipwa bila kuangalia matamanio makubwa. Nadhani kama nitakuwa nimemuelewa, kama mtu amepata kazi mwanamke katika sehemu ambayo anatoa huduma yake ya kidini vizuri kwa wanawake wenzake, halafu mshahara ni wa kawaida tu, akabakia pale, ni aula kuliko kulazimisha kwenda katika sehemu ambazo atalipwa mishahara mikubwa, lakini ndani yake ina kasoro ya dini yake, kama hivyo kwamba upewi ajira mpaka utoe rushwa ngono. Na ni kweli kazi nzuri, mshahara mzuri sana, sio? Lakini mpaka utoe rushwa ngono kwanza, watu wakulale, alafu ndo wakupe ajira. Hii ni haramu. Ukiingia kwenye kazi kwa njia hii, kipato chako chote utakachokipata kwenye kazi hiyo ni haramu, kwa sababu ni maharul baghi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha maharul baghi, hadithi sahihi. Maharul baghi ni kipato cha uzinifu, sawa. Kwa hiyo mtu kaenda kutoa rushwa ya ngono ili apate ajira, huyu anaharamisha kipato chake kuanzia anaajiriwa mpaka anaacha kazi, kwa sababu chimbuko la kazi ile ni haramu. Sasa kama itakuwa muradi wa muulizaji ni huu au komenti yake anakusudia hivyo, basi maana yake ni kwamba hii ni haramu. Na kadhia ya rushwa ya ngono ni kadhia mutafashia, ni kadhia iliyoenea mno mno mno, na tatizo hili lipo pande zote mbili, pande ya waajiri wanaodai rushwa ya ngono na baina mwajiriwa ambaye anakubali kuchezewa ili aajiriwe. Hawa wote wawili ni matatizo kwenye jamii, sababu sheria zipo za dini, sheria zipo za nchi zinakataza, na hawa watu wakidai hivyo basi wanakwenda wanashtakiwa vibaya sana, wanafungwa, wanapigwa mafaini. Kwa nini mtu unakubali kujidhalilisha kwa sababu ya kitu ambacho kina sheria? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ukikubali kufanya hivi, maana yake wewe kipato chako chote mpaka unaondoka duniani haramu. Na nitoe uzindushi, inapofikia nyinyi watoto wa kike, wanafunzi wetu kutafuta kadhia kupata kazi, waga hamna dini yoyote mnaizingatia wala nasaha zozote za waume wala wazazi kwenye kadhia ya kutafuta kazi. Mjue mnakwenda kuharamisha vipato mtakavyovipata kwenye kazi hizi, kwa sababu mnavunja dini yenu kwa ajili ya kwenda kupata hizo kazi. Sawa? Hii mnakwenda kutia changamoto za vipato vyenu mtakavyovipata kwenye kazi, kwa sababu hamjidhibiti mipaka kisheria kwenye kutafuta kazi, kama haya marusha ya ngono, kama khianatu mbalimbali zinazofanyika mpaka mtu kwenda kupata kazi. Hii ni muharamat. Utamkuta mwanamke hakufikia kwenye kuzini, lakini wakati ule wa kunanii kutafuta kazi atafanya inhilali ya mambo mengi, kuzungumza na wanaume, kukaa faragha na wanaume, kisa tu anatafuta kazi. Appointment na wanaume kwenye mahoteli sina nini, kisa tu anatafuta kazi. Hii ni haramu. Unakwenda kutia dosari katika kipato chako, maisha yako yote ya kazini, kwa sababu ya vitu kama hivi. Sawa? Tayeb, nadhani maswali hayo yatakuwa yamekwisha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.